Baada ya msanii Pipijojo kuweza kusainiwa chini ya record label ya Nandy, e bwana, mambo yamegeuka kabisa kwa upande wa Chief Godlove. Sasa kama utakuwa umesahau, nitakukumbusha moja ya posti ambayo Chief Godlove aliipostigi siku kadhaa zilizopita, alafu akashambuliwa sana, mwisho wa siku ikabidi tu aishushe kuhusiana na Pipijojo, na hii ni baada ya kuona at least Pipijojo mafanikio yameanza kuonekana, kupata endorsement deals na vitu kama hivyo. So this time around tumeona kwamba Nandy amefanikiwa ama ameamua kumsaidia Pipijojo kwa kumsaini kwenye record label yake, ambapo baada ya hapo kuna kila ambacho inasemekana na watu wengi wanasema kwamba huenda sasa ikawa Chief akaliinua hili ambalo lilikuwa limempelekea akaandika ile post siku kadhaa zilizopita. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video nikakusanua kuhusiana na kile ambacho of course Pipijojo amene Chief Godlove alikiandikaga kupitia ukurasa wake wa Facebook pamoja na Instagram. Baadaye baada ya kushambuliwa sana akaja akafuta, lakini pia tuzungumze kwa pamoja kwamba katika hili huenda likaibuka sakata jipya zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo ili kuwa wa kwanza kabisa kuwa notified kuhusiana na stories zote ambazo zina make headline huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama ambavyo tumeweza kuona ni kwamba imekuwa ni taarifa njema sana kwa Pipijojo na watu walikuwa na request sana kwamba Nandy amsaidie Pipijojo kwa sababu ni wasanii ambao ni moja ya wasanii ambao wako talented kinoma noma, kama akimchukua basi itakuwa ni icon nzuri kabisa kwenye record label hiyo. Ikumbuke kwamba hakuwa na msanii mwingine baada ya kuondoka kwa Yammy. So baada ya hayo yote, na kama tunavyofahamu ni kwamba Pipijojo alipitia kipindi cha mpito kidogo hapo nyuma, alitoka kwa Chief Godlove lakini hakutoka kwa uzuri. Sasa Chief alikujaga kaandika baada ya Pipijojo kuonekana kwamba amelamba deal na moja ya kampuni ya cosmetics kwa maana vipodozi. Chief Godlove aliandikaga kwamba Pipijojo wakati akilipokuwa kwake alitumia pesa nyingi sana, ni zaidi ya bilioni. Kwa hiyo akasema kwamba anataka Pipijojo amlipe pesa milioni 100, lakini baadaye akaja akaandika kwamba hata akimlipa nusu ya milioni 100 yeye atamsamehe tu, lakini hawezi kumwacha hivi hivi kama Pipijojo hajatoa chochote. Walimshambulia sana watu kwenye comment section na kusema kwamba yeye ndiye ambaye alimzingua mtoto wa kike. Kwa hiyo mwisho wa siku aliondoka, sio kana kwamba alikuwa maamuzi yake, bali ni kutokana na kwamba walishindwa kuelewana. Sasa ishu kubwa ikaja kuibuka tena baada ya Pipijojo kuweza kusainiwa chini ya record label ya Nandy. Hapo ndipo ambapo wengi wanasema kwamba Chief Godlove hapa atapata nafasi nyepesi kabisa, nafasi ya wazi ya kuweza kudai pesa zake, kwamba ili aweze kupata fursa Nandy aweze kumlipa kiasi fulani cha pesa ambacho Pipijojo kwenye mkataba huo aliingia na Chief Godlove aweze kuchukua, ikiwa ni malipo ya kile ambacho Chief Godlove alikuwa anakidai. Sasa issue kubwa hapa ni moja, ni kwamba kuna namna Chief Godlove alikuwa haeleweki. Alisema kwamba Pipijojo alikuwa amesaini mkataba kwake, lakini sometime alikuwa anasema kwamba hakuwahi kusaini mkataba, alikuwa kama anamsaidia tu. This time anakuja kusema kwamba kuna pesa ambazo alikuwa anamdai. Swali ni moja tu kwamba kuna namna yote Chief Godlove anaweza kufaidika na Pipijojo kwenda kwenye record label ya Nandy, au ndio kabisa atazidi tu kuumia na kuona Pipijojo akizidi kupaa juu zaidi, huku akijuta kwamba yeye ni moja tu ambao wamemuinua alafu mwisho wa siku hawajafaidika kwa chochote kile. Tuambie kwenye comment section, nini maoni yako? Je, unadhani Nandy kweli atamlipa Chief Godlove hizo pesa ambazo anadai kwamba Pipijojo alizitumia akiwa kwake, au ndio kwa sababu hakuna documents ambazo zinathibitisha, kwa hiyo no way out, Chief Godlove anaweza kufaidika katika hili? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.